Ni Front Page Recap, gazeti huru la kila siku Majira limeandika Samia kuzindua mradi wa kihistoria wa SGR Kigoma, utafungua uchumi wa ukanda wa magharibi, wakazi 15,000 wa Tabora Kigoma kupata ajira. Zaidi ukurasa wa 4. Zanzibar India kuimarisha ushirikiano maeneo matatu. Masauni atoa wito wa kulinda udogo mazingira. Maandalizi ujenzi chuo cha kimataifa cha reli yaendelea. Wapokea bilioni 1.1 ujenzi wa shule, ukurasa wa 3. Mradi mkubwa wa maji Mfili waiva. Irani yasema iko tayari kupambana na Marekani, ni katika ukurasa wa 19. Na msongo wa mawazo unavyochangia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Lissu kete muhimu katika maridhiano, habari ukurasa wa 2. Katambi aanika msimamo wake, ipo katika ukurasa wa 3. Samia kuzindua mradi wa trilioni 6 SGR Kigoma. Wakazi Dodoma walalamika kutolipwa fidia kwa miaka 9, ipo katika ukurasa wa 15. Vita Iran na Marekani sasa ni piga ni kupige, na mahakama yamaliza utata hati ya DPP kesi za uhujumu uchumi. Nyingine kubwa kwenye front page ni kutoka kwenye mtandao wa simu za mkononi Tanzania, Halotel, ambapo wamekujia na huduma ya lipa namba na inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha, na ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, basi unapata GB moja unayoweza kuitumia ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10, basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika SGR yazidi kunoga, habari zaidi ukurasa wa 2, na kuna habari picha yenye kichwa cha habari Tanzania kuimarisha ushirikiano na DRC, ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi uliowasilishwa na Waziri wa Ushirikiano wa Kikanda Floribert Isikoleshi Ikulu ya Dar es Salaam jana. Katambi asema nipo tayari kushtakiwa, inapatikana ukurasa wa 3. Tanzania yataja vipaumbele vitatu ajenda mpya ya miji. Daktari aeleza undani saratani ya ubongo. Dr. Mwinyi aita wawekezaji wa India kimkakati. Dira 2050 kutoka mpango hadi utekelezaji, maeneo matano kuharakisha utekelezaji dira 2050. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Tanzania ya muenzi Mandela ikihimiza amani, maridhiano na ndugu waliouawa na kufukiwa da wazikwa. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni roho mkononi. Madereva wa malori wasimulia magumu wanayopitia wakisafirisha kemikali ya salfa kwa zaidi ya umbali wa kilomita 2000. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali yaeleza mambo muhimu ya kuzingatia, wataalamu wa afya wanena. Habari ukurasa wa 2 na 3. Ndugu wanaodaiwa kuuliwa na mtoto wao wazikwa da. Wasomi waja na mapendekezo ya kuokoa ajira, ipo katika ukurasa wa 19. Na ghorofa ilivyopigwa mnada kwa mkopo wa shilingi 10 milioni. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika wachumi wataja faida ya urekebishaji sheria 1000. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2, na kuna habari picha yenye kichwa cha habari ujumbe, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa DRC Felix Tshisekedi uliowasilishwa kwake na Waziri wa Ushirikiano wa Kikanda Ikulu jijini Dar es Salaam. Fursa kibao za ajira, tamasha la Kizimkazi, usiyoyajua anayedaiwa kuua baba zake kwa kisu ni katika ukurasa wa 7. Madhara Ya kuwapa watoto panado kiholela ipo katika ukurasa wa pili. Magereza yaendeleza mageuzi ya kimfumo, ripoti maalum undani upandikizaji uume, na serikali yaanika vipaumbele vitatu ajenda mpya ya miji. Gazeti Pambazuko limeandika Tanzania kutengwa ikipuuza, ukurasa wa sita na wa saba. Mo Sugar Kagera wajivua sukari yenye mchanga. BOT yasema deni la taifa laelekea kwenye utulivu, ni katika ukurasa wa 20. Wanaharakati CCM isikane urithi wake, ipo katika ukurasa wa 10. Brigedia Alois Mwanjile aasa vijana kuchangamkia korosho. Dhahabu, utalii, usafirishaji vyatunisha fuko la dola, na onyo la wasomi kuhusu maandamano. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wanauza bei rahisi kabisa, na wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sendro za aina tofauti, vibajaji, simporaba. Wana viatu vya shule vya aina mbalimbali, lakini pia wana yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Biashara Leo limeandika Rais Samia asema ziara ya El Sisi imefungua fursa mpya za kiuchumi Tanzania na Misri. Habari zaidi ukurasa wa pili. Jubilee miaka 25 ya St Anne Mary Academy ya Tia Fora Da, Concept AI Academy na mapinduzi ya akili mnemba hadi Rwanda, na Rais Mwinyi ateta na wawekezaji kutoka India. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika Barca apewa wawili Simba, zaidi ni katika ukurasa wa pili. Transfer zone, yule kiungo aliyoripotiwa na Mwanaspoti asaini miwili. Kagame Cup Julai 25, Simba dhidi ya Mogadishu. Mapito ya Nandy na Billnass miaka 4 ya ndoa ipo katika ukurasa wa saba. Yanga yashusha striker mpya ni katika ukurasa wa tatu. Olise avunja rekodi ya Pele kombe la dunia, na ishu ya Soa Simba kupotezeana muda. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.